Asante sana kwa kuendelea kutazama Kimasomaso. Karibu tena. Leo tunajadili swala zima la masaibu ya bima kutoka eneo la Embakasi hapa Nairobi, Southfield Mall. Na tayari mdahalo umenoga, masaibu yalikuwa yanazungumziwa hapa na maoni mbalimbali, lakini kabla ya kwenda kwao kuchukua zaidi maoni yao, kwanza tupate la kujuzwa. Unafahamu nini kuhusu bima? Tazama. Je, ni nani wa kulaumiwa kwa janja janja katika sekta ya bima? Wananchi, wenye bima, serikali? Je, ni nani wa kulaumiwa kwa janja janja katika sekta ya bima? Ni wananchi, wenye bima ama serikali? Kuna aina mbili za bima, ile ya maisha na isiyo ya maisha. Bima ya maisha ni mkataba kati ya kampuni ya bima na anayechukua bima. Iwapo atafariki, basi watu walioorodheshwa kwenye mkataba huo watalipwa fidia na kampuni hiyo. Bima isiyo ya maisha ni mkataba kati ya wenye mali na kampuni ya bima. Kunapotokea ajali ama kitendo cha kuharibu mali hiyo, basi kampuni ya bima itamlipa fidia yule mmiliki. Aina za bima isiyo ya maisha ni pamoja na gari, bima ya afya mahospitali, bima ya safari, nyumba, baharini ama wanabaharia, pamoja na biashara. Takwimu zinaonyesha kwamba bima ya maisha imeongezeka duniani. Mwaka 2016 iliongezeka kwa asilimia 2, mwaka 2017 ikaongezeka kwa asilimia 3. Ongezeko kwa ujumla kutoka mwaka 2013 ni asilimia 90.07. Na bima isiyo na maisha imeongezeka vile vile mwaka huu 2013 hadi sasa kwa kiwango cha asilimia 45.49. Na fidia za bima ya maisha vile vile zimeongezeka kwa kiwango cha asilimia 8.44. Mwaka 2016 jumla ya fidia ya kima cha shilingi bilioni 39 ililipwa, huku mwaka 2017 zikawa ni shilingi bilioni 42. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya Association of Kenya Insurance ya mwaka 2017. Aya, mtazamaji, utakukumbusha kwamba unaweza kuzungumza nasi pale nyumbani ulipo, sebuleni ulipo, kupitia mitandao ya kijamii. Kwenye Twitter tuauliza swali, je, ni nani wa kulaumiwa kwa janja na masaibu katika sekta ya bima? Nani alaumiwe kwa janja janja, masaibu na hayo yote ambayo yanafanyika, hata ulaghai katika sekta nzima ya bima? Kuna bwana hapa alikuwa kidole juu kabla ya kuchukua pumziko, bado kipo? Haya, chukua mikrofoni tupatie maoni yako, asemaje? Mikrofoni nyuma pale tumfikishie. Aha. Tupe jina alafu uteme yote.
Asante sana. Jina langu ni Moffat Mufti na nimekuja kwenye mdahalo huu ili mradi pia mimi nichangie. Mi nasema hivi, process ya kuregister bima, it takes only 10 minutes. Process ya compensation takes 10 years. Sisi tunavokaa hivi tumegundua this is a scam. Kuna ujanja, kuna uongo. The government should do this. Iwe na program ya kuwa na bima ya serikali na vitu zote za bima ziwe kwa pamoja.
Iko NHIF
Iko NHIF ambayo inashiriki.
na NSSF pia.
Yes, I can tell you they should be together, one thing, so that ndio matapeli wote kwa hizi bima zote waweze, at least tunaweza, we can catch them. Number two, if this process itaendelea hivi ya compensation itachukua muda mrefu. Sasa sisi wananchi tumeungana pamoja, tunachangiana, ambapo inakuwa so easy nikiwa na shida, badala ya kukimbilia bima ambapo sita compensatiwa for years, afadhali huyu anichangie, huyu anichangie, nitamaliza shida zangu, na ule mwingine akipata shida tutamchangia.
Mtaunda WhatsApp groups.
WhatsApp group ambapo tunaita ni bima, help to help bima insurance. Inakuwa ni rahisi zaidi kusaidiana na kumaliza tatizo kuliko kuanza kukimbia na makaratasi. Ukianza kukimbia kwa office to office, wanakuambia tulia, hatujamaliza paperwork. I don't know who is supposed to sign where. Hizo shida zote za nini? Na siku ile nilikuwa na register, it took me only 10 minutes kuregister.
Labda hukusoma vizuri yale yaliyomo.
Sikiza nikwambie ndugu. Sikiza nikwambie, kwenye biashara mimi nikiuza viatu, mimi nafaa nikueleze umuhimu wa viatu zangu. Si wewe kwanza tena uangalie hizi viatu za kufaa. Mimi nakwambia hizi viatu ni ngozi. Na viatu hivi vimetoka Italia. Sasa wewe uelewe. Wananchi hawana muda ya kusikiza hizo vitu zote. I'm supposed to give them what they're supposed to be given. Si kwamba ati wasome wana muda. Wananchi wanataka kufanya kazi bana. Wajilipe. Sasa sisi tuwape ambapo kinatakikana.
Now, Asante sana.
Yes.
Kuna bwana ananyosha mkono pale, ako na macho nne, miwani ambao lakini ananiona. Mpatie mikrofoni pale mwisho. Jina lako alafu.
Okay, asante sana kwa majina, naitwa Jared Bakari. Nashukuru sana kwanza kwa kupata fursa ya kufika hapa. Na mambo mawili kuhusu hiyo bima ningependa kuyazungumzia. Jambo la kwanza, ningependa kusimama na mwenzangu pale Dan kuhusu msamiati ambao wanaotumia pale.
Msamiati.
Msamiati ambao wanaotumia pale wa kibinafsi ni wa kwao, si wa kila mtu kujua, kuelewa ni jambo gani linahitajika hapa. Na wale njendi wanaotuma nao wanakuweka mbio, tia saini hapa, wewe utajua hii kitu ni hivyo hivyo. Unaona ule msamiati wa kuuza ule. Maana yake pia huenda akawa analipwa kulingana na yale mambo yale wale wateja atawaleta.
Kulingana na mauzo.
Hilo ni moja. La pili, kama mhudumu wa afya, ningependa kuzungumzia kidogo tu kuhusu NHIF. NHIF pia sisi mahospitali wametufinyilia kidogo, na hiyo ndo sababu katika hiyo harakati ya kutufinyilia, naye mhudumiwa haoni na haelewi, kwa sababu
Mnafinyiliwa vipi daktari? Hampatiwi pesa na NHIF za kutosha ama namna gani?
nitaeleza. Mhudumiwa ule tunahudumia hajaelezwa kabisa NHIF inalenga nini wakati inaleta hizi hela, inashughulikia nini na nini.
Inashughulikia nini na nini?
Hawakupatwa muda wa kuwaeleza. Kufinyiliwa kwa hospitali NHIF kunaingia hivi. NHIF anakupatia hela kidogo kuhudumie mgonjwa ambaye anaingia pale, na ukiangalia ile madawa na yale services ambazo unampea ni zaidi, hata moja tu peke yake haitoshi zile hela wametuma pale.
Mnapatiwa shilingi ngapi kwa mgonjwa mmoja kwa mwaka?
Kwa mwezi ni 100 kwa mwezi utibu huo mtu, 300 kwa miezi mitatu, na wanalipa in quarters, 3 months, 3 months.
100 kwa mwezi. 300 utampatia dawa aina gani?
Tatizo iko hapo.
Na hilo ni tatizo kubwa sana, Lofty.
Hiyo ndio tatizo ambayo tunasema kufinyiliwa. Ukilalamika kule, si mko wengi mnalalamika kule, lakini kumbuka ngwinzi haliwi na vuno. Mnalalamika lakini baadaye hakuna kitachotendeka. Ndio wanaleta mambo mengi huku katika.
Sasa bwana daktari, nyinyi ndio mnakusanya pesa zingine kutoka kwa wananchi mkipeleka NHIF, kuna wale wanapeleka moja kwa moja, mwafanyaje?
Hata
Manake nyinyi ndio mwawaandikisha, huwa nawaona madaktari wakizunguka mitaani
NHIF ndio inachukulia pesa kutoka kwa members wao moja kwa moja kutoka kwa makampuni.
moja kwa moja.
Mwenye kampuni ndiye anawasilisha pesa za wafanyikazi wake huko.
Na kwa nini huwa naona madaktari wengine wanaandikisha members ambao watakuwa wanakuja kwa hospitali zao?
Ilikuwa kitambo lakini ikakomeshwa kwa sababu ukiandikisha wengi, unajua ukiandikisha watu wengi utakuwa na watu wengi kwa system yako na utalipa hela nyingi. Hiyo ikakuja ikakomeshwa. Ilipokomeshwa sasa NHIF ndio wanalifanya wao wenyewe kule kwa ofisi yao. Lakini ukiangalia zile hela hawajabadilisha.
Naam.
Services zingine wanaleta kama Linda Mama. Wanaleta Linda Mama lakini kitambo ulipwe itakawia.
Kitambo huyo mama alindwe itakuwa
Analindwa, unamlinda kabisa, lakini jinsi ya kumlinda ndio utakuja nayo baadaye, malipo ndio utapata.
Asante sana. Shukran sana Daktari Bakari. Kuna mwingine alikuwa amenyosha mkono hapa akiwa na aha.
Yeah, kwa majina naitwa Emmanuel Mudhiani. Mimi niko na swali moja tu ama mbili. Kitu first of all nataka kubigin na
Pandisha sauti kidogo tukusikie. Yako tu, yako sauti yako.
Okay, kwa majina naitwa Emmanuel Mudhiani na niko na furaha sana kwa hapa. First of all nataka kubegin to support the motion ya my brother there. Amesema kitu ya maana sana. First of all, unaona ni mzuri sana wakati unaenda pale kwa sema mimi niko na gari langu, si ndio? Naenda pale kwa insurance kwenda kuregister my insurance kwa hiyo gari ichukulie insurance. Sema sawa. So hapo ndapata mwagenda ama brokers hapo kuna maneno matamu kutoa nyoka pangoni. Mbona hii ni mzuri, itakufanyia hivi, itakufanyia hivi, itakufanyia hivi. Sasa hizi umetueleza kuna, I think kuna mtu mmoja umesema kutoka Mombasa alipata ajali, si ndio? Gari yake, si ndio?
Kule Taita Taveta.
Sawa, watoto wake ikabidi akatafuta mbinu zote hakupata hata mpaka watoto wake wakapiga kelele kwa mtandao each and everyone ndio ukweli upatikane, si ndio? Sasa hizi umesema tena kuna, I think Machakos County Kangundo kuna Eric Makau sijui aliuawa, si ndio? Juu hela ya milioni 9, si ndio? Kwa nini watu wapige kelele na wakati nilikuja kwa kuregister hiyo my insurance kulikuwa na maneno mazuri matamu, hii kitu ilichukua 10 minutes ama 5 minutes, si ndio?
Kwa hivyo nani alaumiwe?
So mimi nasema kitu ya kwamba kulaumiwa ni kwa mwenye insurance. Kwa nini akuja kila sana kuja hapo Kuwasumbua na wakati ya kuwasumbua mpaka wakubali hii kitu
Mpaka ukubali. Na kuna hiyo mbinu kweli nzuri sana hiyo ya kufuatilia.
So nataka nachukua hizo notes.
Unachukua hizo notes eh? Haya,
For example,
unaona?
Kwa hivyo tu walaumu wenye kampuni za bima.
Mimi nalaumu wenye kampuni juu kwa nini mtu apige kama miaka 10 ama miaka 20, sema babu yangu alikuwa na gari, mimi mjukuu wake, sasa lazima ufuatilia hiyo ndio mkuje kunilipa mimi. Kwa nini amfuatilii kitu haraka haraka? Kama ni miaka 2 ama miezi, sema miezi sawa, miezi ndio mzuri, sio ukweli utendeke haraka haraka.
Safi, safi. Wacha nisikie sauti ya mama hapo, Linda mama, tusikie sauti ya msichana. Mpatie mikrofoni. Simama tupe jina alafu tupate hisia zako.
Kwa majina naitwa Morina Mwai. Ningesema hivi kuhusu bima. Vile ndugu yetu amesema, hakuna Mkenya mwenye ako ready kusoma. Hizo makaratasi ni mingi. Alafu pia language ni ngumu. Si ile ya kizungu ya kawaida.
Ni kizungu, mnasema kizungu mingi.
So ni ile kizungu ya insurance, yani ya insurance. So hakuna.
Uzuri hakuna kukatwalk, ni kizungu tu.
So kama unataka ku insurance, wale maejenti au ndio wanakuambia. Na uzuri ni kama unauza kitu, wewe ndio unafaa kuambia huyu customer kenye atapata. So ile uwazi ndiyo hatujapata. Hapo ndio kuna shida.
Asante sana. Mshasikia yote, wacha sasa tuyajibu. Kwanza kabisa, kama itawezekana kusiwe na kampuni za bima, serikali iwe inashughulikia magari, ajali, afya, maisha na kila kitu, badala ya kuwa tuna malipo ya uzeeni na afya. Wasemaje?
Serikali yenyewe by licensing insurance companies ni kuonyesha ya kwamba hawawezani kufanya hiyo kazi, hawana uwezo wa kufanya hiyo kazi, yeah?
Hawana uwezo.
Hata unaona kama NSSF and NHIF ziko na shida zake.
Hizo kwanza ndio hapo ndani pia kizungumkuti zaidi.
Ndio shida zaidi.
Kuna
Hata heri hizi kampuni.
Umesikia yeye vile amekwambia juu ya NHIF.
Yes.
Yaani tuwalipa lakini balaa. Ukipatwa na shida ndio balaa kabisa.
Ziko na challenges zake, lakini bwana huyu yule amesema kwamba kama wanaweza kaform WhatsApp group, vikundi, na hivyo ndio bima inaanza.
Naam. Vikundi tu pale nyumbani kama nyumba 10 hivi.
Hiyo ndio principle ambayo bima inatumia. Watu wanakuja pamoja kama ni watu 20 wanachangiana, lakini sasa makampuni za bima ziko na watu wangapi?
Wanachangiana.
10,000, 20,000, milioni.
Milioni.
Wanakuja pamoja kwa sababu wanachangia pesa zao kwa kikapu kimoja. Sasa mtu mmoja akipata shida, hapo ndio pesa zinatoka kwa kulipa fidia.
Tatizo Bwana Mungu, nasikia haya makampuni yanachukua hizi pesa na kuwekeza kwenye majumba, kujenga majumba, kuanzisha miradi mingine, alafu zile pesa zinaishia kule. Kwa nini zisiwekwe kwenye ile fulusi zingojee mtu apate tatizo alipwe? Mbona mkanunue magari, muingie kwa real estate, kusema eti mwazalisha pesa alafu pesa zaisha?
Hiyo ni dhana. Hiyo ni dhana. Kwa sababu mwaka ukiisha na kampuni imepata profit, hiyo ndio inaingiza kwa investor, kwa wekezaji.
Kwa uwekezaji. Faida inatoka wapi? Na ni watu tu wametoa pesa zao.
Sasa ndio nataka kueleza kwa mfano, kama tuko na watu 20, kila mmoja anatoa shilingi 1,000, utakuwa na kapu la shilingi 20,000.
20,000.
Mmoja wao akipata shida fulani ambayo inahitaji 5,000, inatoka kwa hiyo kikapu,
5,000. Mnabaki na 15.
zilikuwa 20, 5, tunabaki na 15,000 na mwaka umeisha,
Zilikuwa 20, mkalipa 5. 15. Na mwaka umeisha. Mwaka ujao wanalipa tena.
wanalipa tena.
Zile 15
Lakini
Sasa kuna another model of insurance companies where unapata wakipata hii faida ya shilingi 15,000, hata wanarudishia wenye
mnafanya mambo. Kama kirambisha mdomo tu hivi.
yes,
Kuwabembeleza ndo waendelee kutoa.
ndo yaendelee kutoa. Lakini I think inatakana tuangalie kitu kimoja. If ukiangalia hii kesi ingine ambayo ulikuwa unatuambia about Eric, huyu ni jambazi.
Eric Makau.
Huyu ni jambazi ambaye mambo ya bima hakuna hapa.
Alikuwa anafanya kazi mwenyewe kwa kampuni ya bima.
lakini yule alikuwa manager. Huyu
Maneja.
Huyu ni manager.
mjomba wake alikuwa manager.
Manager. Manager imaanishi jambazi hawezi akawa manager. Jambazi anaweza akawa manager.
Naam.
Tuko na wanasiasa katika nchi hii ambao tunajua vizuri sana ni wanasiasa vigogo, but ukiangalia mienendo yao ni ya kijambazi.
Naam.
Hiyo haimaanishi ati si mwanasiasa.
Si mwanasiasa.
Unaweza kupata hata mtu anajiita pasta na ni jambazi.
Kwa hivyo ile bima ya wananchi endelee ya vikundi vya WhatsApp.
Ile kitu nasema hivyo ndio bima itaanza.
Kwa hivyo ianze hivyo, lakini
Itaanza hivyo, itakuwa vikundi ya watu 20, itaongezeka, itakuwa watu 100, itafika 1000.
watu 10.
Watafanya nini ikishafika watu 1000?
Bwana, lakini unajua Lofty, pengine tumuulize Bwana Munga, kuna kiwango chengine cha ufisadi katika bima ambayo pengine daktari pia atatuelezea.
Done.
Wewe umekwenda katika hospitali hizi naziita 5 star hospital. Umekwenda pale wajijua ya kwamba mimi dalili za nilizonazo hizi za malaria. Unakwenda pale unafanyiwa testi kama 5.
Za shilingi 50,000.
Yes.
Unafanyiwa testi za typhoid, unafanyiwa testi za maungo, unafanyiwa yani testi nyingi tu, kifua nini.
Unapigwa picha kifua na unaumwa na tumbo.
Naona kwa nini wasifanye moja wajue shida nini kabla hawajakwenda kwenye. Ukitoka pale umepatiwa Panadol na vidawa vidogo vidogo, ndugu yangu umetumia shilingi 50,000 ama umetumia shilingi 100,000, unashangaa.
Kwa hivyo hospitali pia zina janja zao,
Mimi ninavyoona, na pengine Bwana Mungu atatuambia, kuna ufisadi kati ya madaktari na kampuni za bima kushirikiana kula watu
wanashirikiana.
Kuna ufisadi katika nchi hii.
hela.
Kuna
Kuna ufisadi katika nchi hii.
kila pahali.
Kila pahali.
Lakini
Lakini tuongee juu ya bima leo. Leo hatuongei juu ya bunge.
hii ya bima na
Hapana.
Leo hatuongei juu ya bunge, hatuongei juu ya MCA, leo tuongee juu ya bima.
hospitali kwanza.
Nataka tuongee about ufisadi katika bima. Mimi nataka kuwa specific.
Kuiweka vizuri.
Kwa vizuri. Kuna ufisadi katika bima. Na ufisadi
Hospitali kubwa kubwa na wanabima ni kweli wanashirikiana.
na si ushirikiano. Si ushirikiano.
Mimi ninavyoona kuna ushirikiano.
Lakini ngoja wacha nimali.
Panadol ambayo ni shilingi 50, ukienda kwa hizo hospitali sitaki kuzitaja majina, itakuwa 3,000, 5,000.
Shilingi 10 Panadol. Panadol ya shilingi 10.
Shilingi 10.
Juzi juzi kumekuwa na report ambayo imefanywa nafikiri na ilikuwa serikali ama something.
Naam. Aha.
Wewe wanasema ukiangalia kama KEMSA, by the time tablet inatoka kwa KEMSA ni shilingi 5. Ikifika kwa hospitali ni shilingi 50. A certain procedure kama ni cesarean C-section, pengine ni ukienda na unalipa cash ni shilingi 20,000.
Aha.
But ikisemekana ni ya bima inagonga 300,000.
Inagonga 300,000. Kulikoni?
Ndio nasema kuna ufisadi ambao unaenezwa na watu wengi sana. Na sisi wote kama wananchi tuko ndani.
Ndani.
Tuko ndani.
Alafu kuna hii nyingine Lofty.
Kuna wanahusika.
Wananchi pia wanahusika kwa kiwango.
Lofty, kuna hii nyingine bwana, mimi nilisikia bwana. Jamaa nchoka mambo ya kwenda kazini. Yeye anakwenda kwa hospitali, anamwambia daktari, bwana nilaze. Nilaze hapa kama siku 5 hivi.
Kwa hivyo inatoka kwa hawa jamaa, saa zingine ni hawa jamaa.
Jamaa
Ni sisi wote.
daktari anamuadmit.
Matambo.
Na anapeleka karatasi kwa bima na bima inalipa.
Bima italipa. Anamuadmit. Jamaa analala pale kama siku 5 hapo, hata akae hapo hospitali.
Mwanzo anaandikiwa yuko na kifua kikuu.
Nyinyi mwasikia ati mtu ni mgonjwa, mkaenda hapo hospitali, hayuko jamaa kwenda baa kunywa, alafu jioni atarudi alale.
Kuna
Ona mtazamaji, muda hauko nasi ya Munga, itabidi tumalizie hapo hapo. Shukran sana kwa kuweza kuja washiriki wangu. Tukimalizia kabisa, labda tupate tu hisia zako za kufungia kwa sekunde 30.
hisia zangu ni kwamba watu wasiogope bima. Bima ni kitu ambacho kila mmoja wetu inatakana tuchukue. Bima ya maisha, bima ya afya, bima ya magari, mali, uwekezaji.
Magari, ya mali, ya uwekezaji.
Kwa sababu ile siku for example mafuriko yatakuja ya kupiga nyumbani kwako, waweza kupata fidia kwa maneno kama hayo.
Tutahamisha mafuriko tu, tubaki na majumba yetu kando.
Mafuriko. Tunaweza tukaacha mito, tukasongesha mito na majumba yetu yatakuwa sawa.
Lakini cha maana tusiogope bima.
Tusiogope bima. Na vijana kama nyinyi, inatakana nyinyi ndio mkoe katika mstari wa mbele, kwa sababu ni ajira.
Mstari wa mbele.
Iko na nafasi ya ajira kwa vijana kama nyinyi.
Muuze bima bwana, wacheni uoga.
Muuze bima.
Mtauza hamtauza?
Muuze bima.
Hamna imani bado.
Mkuje kwangu tuongee vile mnaweza mkauza bima.
Hamjabadilisha mao. Dan Mgera, sekunde 30 tumalizie.
Nafikiri ikiwa kutakuwa na uwazi, Ya kwamba mtu anajua bima fulani ama makampuni ya bima, ukihitaji, ukipatwa na lile janga sasa unahitaji kulipwa, wao ndio wanakuja kukukumbatia na kuhakikisha kwamba kila kitu kimefanyika katika njia ya sawa.
Wanakutafuta.
Itakuwa ushuhuda tosha ya watu kufanya nini? Kujiandikisha wengi katika bima.
Aha.
Ila kwa sasa bado kuna mtafaruku hapa na pale, wakati mtu anapokuwa anahitaji, anapolipa inakuwa ni harusi, lakini wakati anapopatikana na shida Lofty inakuwa matanga kabisa mtu kusaidika.
Ni matanga.
Kwa hivyo kampuni za bima na sisi zote wawe na uwazi zaidi, na pia mahospitali yawe na uwazi kusudi watu wasione kama ambaye ni sakata ya ufisadi kubwa kuliko njia mbadala ya kusaidia wananchi.
Santa sana.
Lakini Matambo, ningependa tu uite watu ambao wamefaidika na bima watoe shuhuda zao, watuambie, tusisikize pande moja na tuache pande nyingine.
Ehe. Pia watoe shuhuda zao. Ehe. Tusisikize upande mmoja. Ehe. Safi. Haya, asanteni sana. Sitachukua maoni mengine manake tunakwenda kumalizia, lakini je, tutachukua bima ama hatutachukua? Bado hamtachukua?
Hii ni betting.
Hamjabadilisha nia?
Hapana. Hii ni betting.
Haya, tumalizie, tutaacha hapo hapo, labda mdahalo utaendelea zaidi hadi mtakapobadilisha nia na kuanza kuchukua bima, manake mtaalamu anasema tuchukue. Dan Mgera ni mshauri nasaha, mwanasaikolojia, asante sana, pamoja na Herman Amunga ambaye ni mtaalam wa bima Corporate Insurance. Mimi naitwa Lofty Matambo. Shukran za dhati kwa wote ambao wamefanikisha mpango mzima, wapiga picha, wanasa sauti, waelekezi na vile vile mtayarishi wangu Evelyn Mungai. Asante sana. Mimi naitwa Lofty Matambo, endelea kutazama KTN News manake taarifa kwa lugha ya Kiswahili saa 1 zinakujia KTN leo weekendi. Nitakuacha na kimbwanga cha siku, lakini kumbuka tuko katika jumba la biashara la Southfield Mall hapa Embakasi. Ukipata nafasi tembea mwenyewe, utafurahia mambo mazuri kabisa. Asante na kupenda, ubarikiwe. Wapi makofi jameni ya wageni wetu.
Inakakaaje?
Hamna noma, mambo yanaendaje sana, unioni
Uko fresh? Nakuona. He, amri ya kwanza ya pombe,
kufika kwenye nyumba ya pombe hapa sio kanisani, hujapigwa kengele, mkuja mwenyewe alojetwa na mtu.
ya pili,
Kuonja pombe na 500 umeenda mpanda bei, kununua pombe, kunywa sana ulewe, kutapeli pombe kwa mamuuza.
ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita,
Hamna kwenda chooni na kopo la maji, kulala kwenye nyumba ya pombe, hamna kufua nguo wala kuoga, kuchagua mboga na kulala na njaa, kupigwa ngeu.
ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, 11,
Mbembeleze mwanamke aende nyumbani, ukimwacha naye atakupikia.
12, 13,
Kukojoa hadharani, kukaa bure, kutafuna pesa, kiti mtego. Kaka tukusaidie nini?
14, 15,
Walevi wote walewe. Chungeni ugonjwa wa kimataifa wa ndugu dawa tumtafuta tumekosa, lakini babu alilionda mtu enjoy.
17, 16,
16. Ukifuata sana pombe jamii itakutenga.
17,
Bana ajali hasara, kula hela tafuta pesa.
18,
Halo mama muuza, kumbuka wateja wako warudishie chenchi zao.
19,
Ukiwakuta wanywaji wenzako kama huna kitu usikae pembeni, kaa katikati, mwenge uruki kijiji.
20, 21,
Ukilewa unaibiwa. Hamna kumuona aibu mama mkwe.
22,
Kama una watoto wa kike subiri kulewa wajukuu, masela siku hizi hawaoi.
23,
Nani anayemjua mke wake ana wara nje anywe kidole juu nimpe zawadi.
23, 24,
Uza nyumba, uza shamba, ukatoe heshima baa, alafu ukapangishe, utafurahi mwenyewe.
25,
Ukitembea na mtoto wa shule sawa sawa umegemea mlango wa kituo cha polisi.
26,
Kila ng'ombe tembea na rika lake. Ukichanganya ng'ombe na ndama utakosa maziwa.
27, 27,
Ukitakamua nini watanyonya. Tumbo litembee na mtu mjinga, na maana yake mbele ili usilisahau.
28,
Ukiwa mdhaifu kwa mwangalifu, usije kuzana tapeli, utachoa watoto zawadi, utalea.
29,
Wakatamka Msumbiji wanatembeaga peku wachawi.
30,
E ndugu Waislamu na Wakristo, pombe imewakosea ni mnaandama pombe vitafikiri mnyama mkatisha kijijini.
31,
Ukicheza mpira peku utachomwa na ngedere.
32,
Kama unapenda kula usiogope kuvimbewa.
33,
Usimweke mzamana mang'ati nyumba yake inagalenda.
34,
Kida zako kwenye maliboro nyeusi ili watu wasizione.
35,
Kula kuku bata aone wewe.
36,
Ukitaka kujua akili ya mke wako subiri ufilisike.
27, 27, 37,
Pesa sio makalio, makalio kila mtu anayo, ndo maana wengi hawana pesa.
38.
Ukitaka urafiki na nzi, nunua nyama.
Huduma za ushauri na saikolojia zimeletwa kwako na ACPS, the African Center for Public Speaking.
KTN News. Get the whole story.